On ira banda libala na biso tokomi inséparable. Depuis que tu es à moi,
Kwanza tumekutana na mchekeshaji maarufu kwa jina la Kitatange kutoka Zanzibar. Of course yeye ni maarufu kutoka Zanzibar pamoja na Pemba. Kwa hiyo tuko naye this time, atajaribu kufunguka mengi wakati anaanza sanaa yake ilikuwaje kuwaje, situation nyingi alizopitia, kukata tamaa, kukatishwa tamaa baadhi ya watu. Kwa hiyo tutapata kumsikia leo kwenye on GQTV online. But so stay tuned.
We, maana siku zote na mazungumzo nitakazungumze na we, lakini sipati muda, wala we hupate fursa. Lakini leo namuona jamaa anza toka hapa. Sasa nina maneno yangu kidigi, nataka unisikilize.
Mambo vipi Kitatange?
Mambo safi.
Kama kawaida.
Hapa fresh tu.
Hebu nipe zile zako ambazo watu wengi wakikusikia tu lazima wakuelewe na wakutambue.
Haibadan, haibadan, haibadan. Jani vani, jani vani, jani vani. Kisi kipi kari karne. Ha ha ha. Tu pamoja.
Haya, bwana poa. Kitatange, kwa mara ya kwanza kufanya interview na sisi. Je, tulikuwa tunataka kujua ulipata changamoto gani wakati unaanza sanaa na nani aliyekuinspire sana kufanya hii kazi?
Bana, changamoto zipo chungu nzima kwenye kufanya sanaa, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kuna changamoto zake chungu nzima zilizonipata mimi.
Ulishawahi kutapeliwa?
Kutapeliwa naweza sema nishawahi kutapeliwa. Aha. Yote hayo lazima yakukute, kufanyishwa kazi bure, kutapeliwa, kunaona? Aha.
Mtu mkubwa aliyekuinspire wewe kufanya hii sanaa ni nani?
Mie kwanza mie mwenyewe nilijitolea. Unaona? Nilijitolea kuanzia huko chini. Miaka mitatu nafanya mazoezi tumie kwenye vikundi. Mpaka ikaja ikatokea kampuni moja, kipindi hicho sijui. Wenyewe walikuwa ni kina Eddie Best yao, ni kina Negiro yao, ilikuwa wajiita Jufe. Na mpaka saizi ni Jufe. Unaona? Kwa hiyo nikakutana nao kwenye kikundi changu mie cha Kipezeo, wakafanya pale movie moja yaitwa Wazo la Mjinga. Kwa hiyo hapo ndo wakaanza kuwaona wasanii. Kwa hiyo moja kwa moja baadhi yetu sie wakatuchukua kwenye kampuni yao na ndo tukafanya kazi.
Ukaribu wako na marehemu Mzee Majuto uko vipi?
Ukaribu wangu mie na marehemu Mzee Majuto ni ukaribu mkubwa kwa kipindi yu hai. Ilikuwa tu marafiki, tu mabesiti na ashanishauri vitu vingi vizuri. Na ndiye na yeye ndio ni mmoja wapo alionipa moyo mie kwamba Kitatange mwanangu usichoke. Kuna mambo mengi yatakukuta kwenye kazi hii ya sanaa, kwa sababu kuna wengine kazi hii waichukulia ni uhuni, kuna wengine waichukulia ni kazi, lakini sio wenyewe ni kazi kama kazi. Ni machache tu wanaotuharibia kazi zetu.
Kuna misemo inayosambaa sana juu ya wasanii wa filamu ama Bongo Flava kuwa mnakuwa ni watu wa starehe sana. Hili kwa kweli imekaaje?
Hili kwangu mie hakuna mtu asiyependa starehe kwanza. Kila mtu apenda starehe. Mwenyewe akishakuwa jimiliki ile starehe atakayoifanya, basi kila mtu mimi naona apenda starehe. Atamuuza machungwa, mtaji ukishakuwa mkubwa wamuona abadilika. Atembea na magari na yeye afanya kila kitu. Kwa hiyo hakuna asiyependa starehe jamaa yangu. Hata mmoja.
Nyumbani baba mama, mara ya kwanza wanakuona unafanya hii kazi, wao walikuwa walichukuliaje na kuna kitu gani kingine ambacho wanajaribu kukuongezea?
Nyumbani kwa wazee, Mungu anilaze pahali pema baba yangu wahera alipo. Naianza sanaa huko naitamani alikuwa yupo, lakini baada ya kuianza hasa sasa akawa Mungu kashachukua maana yake. Unaona? Kwa hiyo mama ndio alikuwa naye pale na familia yangu, kwa sababu tayari mimi saizi nishaoa. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kuanza kazi kwa sababu ilikuwa waona labda nenda nikicheza tu mimi. Aha.
Mama naye je, alikuwa anatoa maneno gani makali kukatisha tamaa au ilikuwaje kwaje? Hebu tuelezee kidogo. Mama alijaribu kukupa uhuru nini ufanye unachokitaka ama ilikuwa ni
Ilikuwa ni vigumu sana. Kama unavyojua si hapa Zanzibar ukisema tu nyumbani watakafanya sanaa basi washachukulia mambo mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana mie kuingia kwenye tasnia hii ya michezo. Kunaona? Ilikuwa nenda nikifanya zoezi mie nikija tayari mambo yaanza vituko. Kunaona? Maneno mengi tu nishaambiwa, lakini lilipoonekana sasa kumbe ni kazi kama kazi na huyu mwenetu afanya kazi, kimya saizi. Nashukuru Mungu naungwa mkono. Lakini baada ya kuonekana kuwa ni kazi sasa si ucheza.
story moja ambayo bado tunataka kujua wakati unaanza sanaa yako?
Hebu tuelezee kidogo changamoto kubwa ambayo hautokuja kuisahau mpaka hivi leo 2019. Unasema kwamba kuna tukio lilitokea 2000 na ngapi huko nyuma huko, siwezi kulisahau lile tukio ambalo lilikuwa ni kubwa kwangu mimi na limekujenga kiasi.
Mie tokeo la nyuma lililokuwa lanirejesha nyuma kidogo ni ule wakati mie naanza sanaa, nkenda nikajiunga na kikundi. Lakini hicho kikundi nilichojiunga, hao walimu wangu wakawa hawaniamini hata kuniinua kwenye mazoezi. Maana ilikuwa nafanya utumbo mtupu kwenye mazoezi. Maana nikiinuliwa mie Kitatange fanya hivi fanya hivi, ilikuwa sina mjualo, na kipindi hicho sijulikani kama Kitatange. Sijapata hata jina. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli kuna vitu ambavyo vilikuwa vikinirejesha nyuma. Kuinuliwa watu wafanya mazoezi 10 nainuliwa moja. Watu wafanya miezi miwili mazoezi nainuliwa siku 3. Kunaona watu wakipanga mchezo wao pale, nasikiliza tu mie. Wewe utacheza kipande kimoja, mimi utoka ukifanyie mazoezi pia nacho sivyo. Kwa hiyo
Yaani ukiinuka kukifanyia mazoezi kile kipande, lakini unaambiwa bado haujafit.
bado sijafika hasa kwenye level watu watakayo tuicheze kazi. Kwa hiyo ilikuwa kidigi najiona ni mtu wa nyuma sana, na nilikuwa mtu wa nyuma kwa sababu mpaka walimu wangu wakinionyesha sasa kama wewe jamaa yangu mtu wa nyuma wala hufai.
Leo hii unataka kuambia nini kupitia GQTV Online walimu wako ambao wa kipindi hicho kutoka Jufe?
Mimi nataka niwaambie kuwa hakuna asiyeweza, kwa sababu Mungu ndio mwezeshaji, si wewe. Wewe kunsoma wapi mwenzio asiweze soma? Wewe kumfundishwa vipi mwenzio asiweze? Sasa tusidharauliane kwenye hii kazi. Leo mtu amuona hivi, kesho yu hivi. Basi mimi nitakachomwambia.
Asante sana.